JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ready kabisa. Hii hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na leo tunakuja kupasha jambo nzuri sana na tena jema sana, ambapo tuna wanafunzi ambao walikuwa wanakwenda kuhitimu shule ya lugha za ishara, na leo tunakuletea wadau wetu hao hapa wanajua kuongea kupitia lugha za ishara, na tumempokea huyu hapa ni mwalimu mkuu ambaye alikuwa anasimamia programu hiyo ya mafundisho ya lugha za ishara. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina.
Naendeleaje?
Hatujambo kabisa, tunashukuru.
Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi.
Amina, amina.
Ni kwema.
Kwema kabisa.
Leo tumeona kabisa amekwenda kuhitimu, na tuna mwalimu mkuu ambaye anaweza akaeleza ni namna gani ameanza shirika lake ili au tuseme malengo haya kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii yetu.
Ndiyo, ndiyo.
Huyu hapa ajitambulishe mbele yenu na muweze kumpata.
Nikushukuru ndugu mtangazaji kwa nafasi ya kipekee ambayo tumeipata leo kukutana na wewe. Kwa majina naitwa Ndume Manga Enoch.
Ndume Manga M.
Ndume Manga Enoch, hayo ndio majina yangu. Nafikiri shirika hili linaitwa CEFORES kwa niaba ya kwamba Centre d'encadrement et formation en éducation spéciale.
Sefores.
Tunashughulika na kutoa mafunzo ya elimu maalum hususan kwa mabubu viziwi, kwa watu wasioona na pia kwa hao watu kuwafundisha fani mbalimbali za mikono ili waweze kujitegemea wenyewe katika maisha.
Okay. Na malengo hayo ulianza kuyaona toka wakati gani?
Yana muda mrefu kidogo. Malengo yalitokea toka mwaka 2017.
17.
Lakini ilipofika 2018 ndio yakavaa mwili kabisa. Ndio.
Tukawa tunayaona.
Mkaanza kuyaona.
Kweli kabisa.
Lakini kabla hayajaonekana yalikuwepo yanaishi.
Okay, nimeona karibu yako kuna ni mwanafunzi ambaye amehitimu au ni mdau mwingine kwenye shirika lako?
Huyu ni mwanafunzi ambaye amehitimu leo.
Na yeye amehitimu leo.
Ndio.
Mwalimu, naomba basi wewe mwanafunzi bwana, tunaongea na mwalimu, lakini wewe waonyeshe kule lugha za ishara anachokiongea mwalimu. Naomba nimuulize swali mwalimu. Umekuwa na wanafunzi wangapi toka kwenye awamu hii ambao wamehitimu?
Hao wanafunzi walikuwa wako 37. Lakini wengine wengi kwa sababu haya masomo bwana si mchezo. Ni magumu, ni yanachosha. Lakini hawa ambao wamehitimu leo wangetakiwa wawe 10. Lakini leo wamefika wako 8, kumradhi, kwa sababu wengine wawili walizuilika. Ila waliofika mwisho kabisa wako 10.
Asante bwana. Hivi ni changamoto gani unazozipata labda unapokuwa unafundisha watu kama na hawa waweze kuongea lugha za ishara?
Ndugu yangu, kila kazi haikosi changamoto zake. Kazi hii ya kuwafundisha kwanza mabubu wenyewe wafundishe na waweze kukuamini kwamba wewe ni mtu wao unawajali, sio kazi rahisi. Lakini pia ukishawamudu wao kuwafundisha watu wanaozungumza kama huyu aliye hapa, inakuwa ni vyepesi sana. Lakini wao sasa kushika yale wanayofundishwa, kwa sababu ni kitu kigeni kwao, inakuwa ni ngumu kwao pia.
Ndio.
Hizo ni baadhi ya changamoto, lakini tunapambana nazo.
Okay, na wewe kama mwenyekiti wa shirika hilo na mwalimu mkuu, leo ndo mwisho au kuna awamu nyingine inakuja kufanyika na kuendelea?
Hivi ndugu mtangazaji, leo ni Jumamosi 26 leo.
Ndio. Ndio.
Itakapofika Jumatatu ya tarehe 28 tuko darasani, awamu nyingine inaanza.
Awamu nyingine na ambako tunategemea hawa wanafunzi waanze kuwa walimu pia.
Ndio. Hawa hapa wanakuwa walimu. Wewe unakuja unawakuta darasani wanafundisha.
Bana, hii hapa ni JPS Online TV. Ngoja, ngoja, ngoja. Hapa ni mdau wa CEFORES huyu hapa ameingia. Sasa
CEFORES wanasema CEFORES, knowledge is power.
bana.
CEFORES, knowledge is power.
Knowledge is power.
Tutakunyang'anya cheti, tunamnyang'anya cheti.
CEFORES, no, huyu hapa kumnyang'anya cheti hapana. Kwa sababu ni mwanafunzi ambaye tumemwona ni bora. Alikuwa na tafsiri, mwalimu mkuu anaongea na tafsiri kwa lugha za ishara. Sasa ngoja niongee na mwanafunzi nione mwalimu mkuu na yeye apime kidogo tu ili tuweze kuona lugha zake za ishara. Mwanafunzi, habari yako?
Nzuri sana.
Hebu muangalie mwalimu mkuu hapo, atakuwa na tafsiri sasa. Yeye ndo kongwe, atakuwa na tafsiri lugha za ishara. Hebu angalia atakachokuwa anafanya hapo. Unaendeleaje mwanafunzi?
Bana, mimi nashukuru sana.
Na unajisikiaje leo?
Yaani leo najisikia amani sana rohoni.
Kweli.
Ndiyo.
Saizi ukikutanana na mabubu wale utakuwa unaongea nao vizuri.
Yaani hapa tunaendelea kama kawaida. Yaani kiprofessional bila wasiwasi.
Kiprofessional sana. Hata ukisema labda waajiriwe sehemu hivi wewe una tafsiri.
Yaani nachapa kazi kama kawaida.
Wale unamuona mwalimu mkuu?
Namuona yani ndo mwalimu wangu wewe.
Ni vitu gani vizuri ambavyo umekwenda kuviona kwenye darasa?
Yaani kwenye ni lugha hii ya ishara, kuona maandishi yale ya wasioona.
Ndio. Wasioona.
Yaani kiviona vitu kama hivi vinanifurahisha sana rohoni.
Kweli kabisa.
Ndiyo.
Na unaamini labda ukikutana na ndugu jamaa na marafiki ambao wana changamoto ya kutokuongea unaweza ukawasaidia?
Yaani nawasaidia bila wasiwasi. Tena mimi nawajibika kuwatafuta ili niweze kuwasaidia.
Aha. Vipi mkikutana na watu kama hao makanisani mnawasaidiaje?
Watu kama makanisani kwanza tunawatafuta ili tuweze kuwasaidia ili wenyewe waweze kupata ile injili ya kanisani.
Wewe wanaelewa.
Wao wanaelewa kinachoongelewa kanisani.
Sawa kabisa. Wewe unahisi kwamba utaendelea kusoma au utakuwa mwalimu?
Lazima niendelee kusoma na kufundisha.
Kweli kabisa.
Ndiyo.
Na mlikuwa na walimu wangapi pale darasani?
Pale darasani tulikuwa tuna walimu wawili, ila mwalimu mkuu ndo kama huyu hapo unayemuona, na mwalimu mwingine amepata dharura kidogo akufika.
Ndio.
Ndiyo, na walimu wenzangu wengine.
Okay.
Ndiyo.
Nimekuona umeenda kukuchagua wewe nikasema huyu ndo balaa. Na nimekuona kabisa ulivyokuwa unatafsiri. Ulikuwa unatafsiri vizuri sana. Lakini umepata cheti hicho hapo.
Ndiyo.
Unatamani kufanya nini baada ya kupata knowledge kutoka CEFORES?
Yaani hapa na mimi nataka niwe kama mwalimu wangu alivyofanya. Niwe na mimi niweze kufungua shule, nifundishe kama nilivyofundishwa na mwalimu wangu. Au hata nikipata ajira niweze kujiajiri au kuajiriwa kwa kuendeleza kazi hii.
Asante bwana. Hapa tulikuwa na mwanafunzi huyu hapa. Ngoja nigeuke kwa mwalimu mkuu aweze kutoa neno la mwisho kwa ajili ya kuweza kupata taarifa kutoka kwa jamii zetu na waweze kuelewa ni kitu gani ambacho mwalimu mkuu atakwenda kusema. Karibu uweze kumsikiliza mwalimu mkuu.
Ndugu mtangazaji, nakushukuru sana kwa ujio wa leo, na kitu ambacho labda naweza nikawashauri wanajamii, unajua hili ni taifa, ni jamii, ni watu ambao wametengwa, wamewekwa mbali kabisa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo niombe jamii kuanzia ya Nyarugusu mpaka ulimwenguni kote kwamba tuweze kuwajali hawa watu, maana tunaishi nao kwenye familia, tunaishi kwenye makanisa, tuko nao na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni ndugu zetu, tunazaliwa nao. Lazima tuonyeshe ushirikiano, lakini pia tuwajali.
Yeah, I say asante sana mwalimu pamoja na mwanafunzi. Hii hapa ilikuwa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Asante.
Haya.
Haya.
Asante sana.
Mwalimu.
Maji yangu yameenda.
Bwana, hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na leo tumekuja kupasha jambo jema sana ambako tulikuwa kwenye matukio mazuri hapa kwetu mjini. Kulikuwa tukio la graduation kwa wanafunzi ambao wanakwenda kuhitimu kwenye masomo ya lugha za ishara. Na hapa tumekutana na kijana wetu mzuri sana, ana nguo imeandikwa CEFORES.
Yeah.
Nitatamani aweze kujitambulisha na aweze kumjua, alafu na maswali matatu tu ya kuweza kumuuliza kulingana na huduma yake. Mambo vipi?
Ah, safi kaka.
Uko poa?
Yeah, niko poa kabisa.
Unaendeleaje?
Ah, namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Naona leo umeshine.
Yaani leo najifeel up so much.
Eh? Kweli.
Yeah.
I see. Nimeona hata hivyo uko so nice.
Yeah. That's why niko hivi.
Kweli.
Yeah.
Na mimi nafikiri kwamba everything is going good. Good.
Sana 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 kabisa.
Kweli. Hebu tuambie, CEFORES leo mlikuwa na kitu gani labda?
Yeah, leo tulikuwa na graduation.
Yeah.
Baadhi ya wanafunzi wa CEFORES, hususan sana ni wanafunzi wa sign language.
Okay, sign language.
Yeah, leo ndo walikuwa na graduation yao leo. Yeah, promotion ya kwanza.
Na nimeona nyie mmevalia uniform nyeupe na suruali nyeusi.
Yeah.
Nyie ndo mlikuwa mnahusika na kitu gani?
Yeah, sisi ndo watu ambao tulihusika na kamati ya maandalizi.
Nyie ndo mlikuwa mnaandaa mazingira.
Yeah.
Kama tumepata chakula pale, maji ya kunywa ni nyie.
Ni sisi hawa, yeah.
I say, lakini nimekuona mle ndani pia umetoa hela nyingi sana.
Ah, yaani pale mpango wangu nilikuwa nataka tu nitoe kama ni 20,000 hivi.
Lakini
Lakini vibe sana, nikajisikia raha. After nani, yaani ni kazi ya kwanza kama mimi naona inaenda vizuri.
kweli.
Yeah, maana hapo ni brother yangu.
Aha.
Ah, huyu principal wa sasa ni brother yangu mimi. Yeah.
Ulikuwa kumsupport.
Yeah. Nikaja kuona hapana, haiwezekani. Bora exemplar ya kwanza ni mie.
Ninyi.
Yeah, ndio kwa bien.
I say, wewe mbona hujasoma?
Mimi sijasoma lakini step by step. Mimi nasoma Kiingereza.
Wewe unasoma Kiingereza. Kwa nini usitaki kusoma hiyo sign language?
Yeah. Sasa sitaki but
Nimeona nianze kwanza na Kiingereza kwanza first, alafu ndo niingie kwenye sign language.
Na Kiingereza uende kwenye sign language.
Yeah.
Lakini ni vitu gani labda familia wanamuona kaka afanye vitu vya msingi au vipi? Nyie kama familia mnasemaje?
Sijaelewa swali vizuri?
Ni kwamba kaka ambaye ni principal wa shule hiyo, nyie kama familia, je, mnamuona anafanya vitu vya muhimu au mnamuona kama vile anapoteza muda wake?
Yeah. Anafanya vitu muhimu.
Anafanya vitu vya muhimu.
Sababu mwenda siku hiki kitu ambacho anachokifanya hapa kinaweza kuleta mafanikio mbeleni.
Okay.
Yeah.
Sio kwamba mnamuona anaponda muda, labda kuna shughuli za familia anaziacha lakini anaenda shule. Nyie hamuoni kama ni changamoto?
Hapana. Sio kwamba ana waste time yake, hapana. But ukiona mtu anafanya jambo, basi mwache afanye ile jambo lake.
Okay.
Yeah, usiwe kumzuia kabla. Sababu mtu naye akifanya jambo lake, alafu useti wewe umzuie, unakuwa unamzima ndoto zake.
Hivi ni kweli kwamba familia, tuseme kiukweli, usiwe mnafiki, familia mko very happy kwa ajili ya hichi kitu?
Yeah. For real.
Kweli?
Yeah.
Nimemwona pia mama alikuwemo ndani, lakini hatujabahatika kutambulishwa mke wake, ingawaje alikuwa mle ndani.
Yeah, alikuwepo pale.
Sijui hichi kitu nyewe mlijisikiaje wa principal?
Mke wa principal. Nadhani ya kupresent, lakini nadhani mlimuona.
Tulimuona lakini mle ndani hawakupata nafasi ya kumpresent kwamba huyu ndo mke wangu.
Ya labda tuseme muda ndo ulipelea, lakini nadhani alifanya action moja ya kuashiria kwa yule ni mke wake.
Kweli?
Yeah, nadhani mliona.
Sasa kwa sisi ambao tujaelewa zile action tunaichukuliaje?
Sababu it's not normal mtu tu ampige mtu kisi in front ya watu wengi. Yaani from nowhere tu haiwezekani.
Kweli, labda binamu.
Hapana.
Oh, kwa hiyo uliona bila kutambulishwa lakini kile alichokifanya shemeji imetosha.
Hiyo hapo ni mojawapo ya.
Kweli?
Yeah.
Hebu tuambie sifa yako moja kwenye shirika la CEFORES. Wewe ni mtu gani labda? Kwa sababu nimesikia pia wewe ni mwalimu wa Kiingereza.
Mimi sifundishi.
Au fundishi?
Mimi sifundishi.
Bali unasoma.
Ila nasoma. Ndio bado nimeanza kusoma.
Ndio bado umeanza kusoma.
Yeah.
Unaonaje lakini ukija kumsupport kakako kwenye ile education ya sign language?
Yeah. Ni vizuri zaidi. Ni vizuri zaidi. Yaani nani malengo yangu. Maana pia tulishauriwa humu mtu anaweza kuwa na ndoto zake, lakini pia kukaja mtu, yani mtu akawa na ndoto, lakini zile ndoto zake ndoto zile akashindwa kuzitimiza.
Ndio.
Lakini kaja mtu akachukua zile ndoto zake akafanya hivi akamuinua. Yeah.
Yeah, lakini tunajua principal ni ndugu yenu na nyie kama familia mnatakiwa muweze kumshika mkono.
Ndio.
Kwa hiyo msiweze kumwacha kwa chochote kile ambacho yeye anaweza akatamani kuweza kukifanya.
Ndio.
Wewe kama mdogo wake unamwahidi nini?
Mimi cha kwanza ni Mungu atupe uzima.
Okay. Pili.
First one. La pili, anajua Mungu.
Bwana, huyu hapa ni jamaa langu, huyu hapa nimekutana naye kwenye mitaa yetu hapa ambako wanafunzi walikuwa wanahitimu, na huyu hapa ni mdogo wake na principal ambaye anasimamia kwenye hii project ya nini? Ya sign language. Umesikia alichokuwa anakisema, lakini tutaendelea kumsikiliza. Naomba neno moja basi hata kwa watu ambao wanatutazama.
Yeah. Mimi niseme asante kwa kupata fursa kama na hii ya kuwepo mbele zenu na ndugu zanguni. Yeah. So sikia leo najisikia raha sana, yani nipo kwenye raha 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 ambayo labda nilikuwa sijategemea kuipata siku ya leo. So leo tu jamani, vitu mnavyoviona msivineglige. Yeah, msivineglige hapana. Yeah, bali mchukulie kwanza hatua. Je, muone mtu anafanya nini? Yeah. Ndio kitu ambacho nitakachowaomba hicho. Maana kuna watu wengine basi leo sijui ya hivi hivi, basi biko na faida gani? Hakuna. Yeah, lakini mtafakari kwanza kabla ya kusema hivyo. Yeah.
Asante bwana, umekwenda kumpata huyo hapa ni mdogo wake na principal kwenye hii project ya sign language, na amekwenda kutoa ushauri kwetu sisi kama jamii. Hii hapa ilikuwa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Mimi niite Zubi tu, nyuma kamera iko Soweto pamoja na Malki, kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.